Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watoto wazuri. Nadhani mko vizuri na mmeketi mnasubiria somo zuri la watoto. Basi wakati huu tunaenda kusikiza somo zuri, kisa kizuri kutoka katika Biblia Takatifu. Na mnajua kabla tujaanza somo tunapaswa kufanya nini watoto wazuri? Tunapaswa kuweza kuomba. Basi hapo ulipo fumba macho yako na uweze kuomba. Basi tuombe. Tunasema asante Mwenyezi Mungu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umetulinda sisi watoto wadogo, na muda huu tunaenda kusikiza somo zuri. Katusaidie Mwenyezi Mungu, basi likatusaidie katika maisha yetu. Tunaomba haya yote kupitia jina kuu la mwanao Yesu Kristo. Amina. Basi wakati huu watoto wazuri, mimi mwalimu naenda kuwaletea somo zuri kutoka katika Biblia. Unajua ni somo gani? Basi fungua nami kitabu kimoja kinaitwa cha Yona. Lakini hapo tutakutana na mtumishi wa Mungu akielezewa habari zake zote. Kwanza kabisa somo letu la leo linasema Yona na samaki mkubwa. Sema Yona na samaki mkubwa. Ehe, Yona na samaki mkubwa. Hapo zamani kabisa, hapo zamani kulikuwa kuna watu wanaishi maeneo fulani. Hawa watu walikuwa wenyewe wanatenda dhambi, walikuwa wanafanya magomvi, walikuwa wanapigana, walikuwa wanafanya hadi uongo. Eti mwenzake anamwambia hivi, anaenda kusema uongo. Sasa wengine hapo pembeni kwa wanakaa Waisraeli, wenyewe walikuwa watumishi wa Mungu. Basi walivyokuwa wanafanya madhambi mengi, madhambi mengi, madhambi mengi, wanakunywa pombe, wanapigana, wanaibiana. Mungu akawa amekasirika, amekasirika sana. Mungu akasema, hawa watu mimi nimewaumba, afu wanafanya dhambi. Akasema, nenda kumtuma mtumishi wangu akawaambie mimi sipendi dhambi. Alafu mimi pia sitaki wafanye mambo kama hayo, napenda watoto wazuri. Na wakifanya hivyo wakaacha kutubu, mimi nitawaangamiza. Basi Mungu akaenda kwa rafiki yake mmoja, alikuwa ni mhubiri. Mnajua alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Yona, alikuwa anakaa karibu pale Israeli. Akaenda kumwambia mtumishi wa Mungu. Ukisoma katika Yona 1 mstari wa kwanza, Mungu anasema hivi: basi neno la Bwana likamjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule ulio mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Watoto wazuri, mnasikia? Ehe, sasa hayo ndio maneno Mungu aliyomwambia mtumishi wake nani? Yona, kwamba nenda kule kawaambie, mimi Mungu wao sipendi dhambi, na kama wakienda kutenda dhambi nitawaangamiza. Basi Yona akamsikiliza Mungu. Sasa unafikiri Yona alikubali? Akamsikiliza tu Mungu, lakini moyoni anasema mimi hata siendi, hata siendi. Yona kule kwao sasa, kule kulikuwa kuna sehemu wanaishi, kulikuwa kuna magari, mameli, mamitumbwi. Si unajua yale mameli makubwa yale ambayo yanakaaga pale bandarini pale, ukienda kuogelea pale unayaona. Ehe, kule kwao Yona pia alikuwepo. Yona akasema mimi hata siendi. Akapanga mipango yake eti kwamba eti anaondoka, anakimbilia sehemu nyingine huko mbali. Yona akaondoka, akaondoka, akafika pale bandarini pale, akakuta limelikebu likubwa linapakia mizigo, linapakia watu, akachukua hela, akalipa nauli, akasema na mimi nakimbia. Akwenda kule Mungu alikomtuma kwa wale watu. Akasema mimi nakimbia, naenda sehemu nyingine. Limerikebu lilikuwa linaenda unajua wapi? Lilikuwa linaenda huko mbali Tarshishi. Lakini Yona alitumwa na Mungu karibu tu hapo panaitwa Ninawi, akawaambia wale watu. Lakini Yona akapanda, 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 limeli likaanza kuondoka, buu buu, likaanza kuondoka. Limefika mbele kidogo, upepo ukaanza kupiga, upepo ukaanza kupiga. Unajua kwa nini upepo ulipiga? Mungu ndo aliuleta upepo. Ule upepo ukalipiga meli, ukalipiga meli. Watu wakaanza kushangaa, he, jamani imekuwaje? Ona huku, jamani tunazama. Wakaanza kushangaa, wakaanza kushangaa. Yule anaendesha meli akasema, jamani fanyeni hivi, tupeni ile mizigo nje, itupeni mizigo nje. Wakaanza kutupa mizigo nje. Wakasema labda meli imekuwa nzito, labda kuna shida. Wakasema basi tufanyeje pia? Tumuombeni Mungu. Kila mtu amwombe Mungu wake, kila mtu amwombe Mungu wake. Wengine wakaanza kumwomba, wengine walikuwa wanarusha mizigo. Yona yeye akatoka akakimbia akajificha kule chini kabisa. Eti kule chini kabisa kwenye meli kule kwenye mizigo akaenda akajificha akalala usingizi. He! Sasa basi watu wanahangaika huko. Baadaye wale wanaotupa mizigo na wengine wakashuka kule chini wakamkuta Yona. He! Wakasema, wewe si tunahangaika, we ni nani? Unatokea wapi? We ni kabila gani? Ha! Akaamka akajinyoosha, jamani mimi naitwa Yona, mimi nilitumwa na Mungu kwenda huko, kwenda kulihubiri neno la Mungu, nimekimbia. Na huenda Mungu kaleta upepo kwa sababu mimi nimekimbia, naenda huko na nyie kwenye limeli lenu Tarshishi.
Wakasema tufanyeje? Wakapiga kula, wakapiga Basi ile kula ikamwangukia Yona yule yule. Wakasema sasa tukufanye nini? Akasema jamani, basi mimi nitupeni, nitupeni ndani ya maji. Basi wakasema, wakamshika huku, wakamshika miguu huku na huku, wakamrusha ndani ya maji. He! Basi kumbe Bwana Mungu alikuwa ameandaa lisamaki likubwa hilo, likubwa. Yaani Yona ile anarushwa tu hivi, lisamaki likamdaka, likammeza tumboni. Yona anashangaa, badala ya kuwa ndani ya maji anageuka hivi, anashangaa kuna vitu vitu mimaji maji minini minini mle ndani ya tumbo la samaki. Akaanza kushangaa, yeye niko wapi? Akajigundua niko ndani ya tumbo la samaki. Yona akaanza kuomba, Mungu nisamehe, mimi mtumishi wako nimekukimbia, nisamehe, nisaidie Mungu, nisihangaike, nisiangamie humu kwenye ile tumbo la samaki. Basi Mungu akaliambia lile lisamaki, likaenda mpaka kule Ninawi Yona alipokuwa ametumwa. Likaogelea, likaenda, likafika pale ufukweni, likamtema pwa. Yona akatoka pale akajikunguta kwenye michanga, akaenda akaanza kuhubiri kule alikoambiwa. Akaambia jamani, tubuni, mimi Mungu kanituma, mimi Mungu kaniambia hivi, msitende dhambi, msiibe, msipigane, msifanye jambo lolote baya. Mungu kakataa na amesema msipofuata mtaangamia. Mnasikia watoto? Hey. Msipofuata atafanyaje? Mtaangamia. Sasa basi wale watu wakaanza kusikia, wanaambiana taarifa, wewe acha, Mungu kakataa. Wakaanza kupiga magoti, wakaanza kuomba, wakaanza kuomba, wakajivika minguo michafu michafu, wakaanza kuomba, wakasema basi tufanyeje? Tufunge. Taarifa ikafika mpaka kwa mfalme, watoto wazuri, kwa mfalme wao. Mfalme akasema he, tunaenda kuangamizwa. Na wenyewe pale kwa mfalme, wale walinzi wake, wale wanaochunga ng'ombe, wanaolima, wote wakaambiana, jamani tufanyeje? Tuacheni kufanya haya Mungu anaokataa, basi tuombeni, huenda Mungu atatusamehe. Basi mfalme akavua yale manguo yake mazuri, akavaa manguo mabaya mabaya, akavaa, unajua nguo gani mtoto mzuri? Akavaa magunia. Si mnajua magunia? Hey, yale magunia machafu machafu tunaekega mavitu, wakayavaa, wakakaa kwenye majivu, wakajipaka majivu kabisa, wakawa baya baya. Basi Mungu akawatazama, akawaonea huruma. Jamani watoto wazuri, mnasikia? Mungu akaonea nini? Akaonea huruma, Mungu akawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema. Pale unapotubu, ukitenda dhambi anakusamehe ukitubu. Ukisema Mungu nisamehe, mimi nilimwambia mama uongo, nisamehe, anakusamehe. Ukimwambia Mungu mimi nilifanya hivi, rafiki yangu nilimwibia kalamu, anakusamehe. Mnasikia watoto wazuri? Ehe, basi sasa watoto wazuri mnatakiwa mfanyeje? Mnamkumbuka Yona? Tumejifunza habari zake. Yona alikataa kwenda kule Mungu alikomtuma. Sisi tunapoelekezwa na wazazi tufanye jambo, tunataka tufanyeje? Tufuate. Sawa? Ehe, mnatakiwa kitu kingine, mama akikwambia fanya kazi, unafanya. Jioni kafagia, sijui kule, sijui nini, sijui uwanja, unafagia, sijui Mariamu na wewe na nani kaoshe vyombo, mnaosha, mnafanya vizuri mambo yote. Mungu anakuwa mwema, anakuwa anawapenda, mnakuwa watoto wazuri. Basi mbarikiwe watoto wazuri, mmesikiliza vizuri sana somo letu la leo. Bwana awabariki hapo mlipo, muendelee kuwa watoto wazuri. Na tunaenda kufumba macho kwa ajili ya kuomba, lakini kabla tujaomba, watoto wazuri, mmesikiliza somo vizuri, nitawapatia zawadi nzuri nzuri sana. Sawa? Namkaribisha rafiki yetu Hana, rafiki yetu Hana atupatie zawadi nzuri niliyowaandalia watoto wazuri. Basi Bwana awabariki, karibuni tusikilize.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ana. Mimi nitaenda kuwaletea wimbo kwa ajili ya watoto na watu wazima pia unawahusu. Mimi msafiri naenda nchi ya mbali, niko haka kituoni na huyu mpiga debe ananisihi sana niingie ndani ya gari, cha kushangaza yeye anabaki kituoni. Mimi msafiri naenda nchi ya mbali, niko hapa kituoni na huyu mpiga debe ananisihi sana niingie ndani ya gari, cha kushangaza yeye anabaki kituoni. Sijui mimi, sijui wewe, tuwasafiri au wapiga debe, Tusipobadilika tabia zetu, tutabakia kuwa wapiga debe. Humu duniani wapiga debe ni wengi, tusipobadilika tutabaki kituoni. Humu duniani wapiga debe ni wengi, tusipobadilika tutabaki kituoni. Sijui mimi, sijui wewe, tuwasafiri au wapiga debe. Tusipobadilika tabia zetu, tutabakia kuwa wapiga debe. Sijui mimi, sijui wewe, tuwasafiri au wapiga debe. Tusipobadilika tabia zetu, tutabakia kuwa wapiga debe.
Amina. Basi watoto tupate ombi. Tuombe, tufumbe macho wote, tufumbe macho, tufumbe macho. Ehe, tunasema Mwenyezi Mungu asante, tumesikiliza somo lako zuri, tusaidie sisi watoto, tukawe watoto wazuri, tukikufuata maagizo yako, ili siku unapokuja Mwenyezi Mungu tukakulaki mawinguni. Tunaomba yote kupitia jina kuu la mwanao Yesu Kristo. Amina.